West TV.
Saga la Kibu Denis Prosper na Simba Sports Club unaambiwa limefika patamu, limefika sehemu ambayo kila mtu ana hamu na shauku ya kutaka kujua nini kinaendelea kwa Kibu Denis Prosper. Huku Kibu Denis Prosper nchini Norway katika timu ambayo alikwenda kufanya majaribio kwa ajili ya kujiunga nayo, naambiwa Simba Sports wamewatumia email kwamba wanamhitaji haraka sana Kibu Denis nchini Tanzania kwa sababu walikuwa wakifanya mazungumzo kwa ajili ya kumwachia Kibu Denis ajiunge na timu hiyo, lakini mwisho wa siku Simba Sports wakagundua na kubaini kwamba nyuma ya dili hilo Da Young African wapo na wanamhitaji kwa ajili ya msimu wa 24-25. Yani dili lingekuwa hivi, Kibu angejiunga na moja ya klabu huko nchini Norway, lakini mwisho wa siku asingecheza katika timu hiyo, angetambulishwa na kuichezea Da Young African. Lakini baada ya kosi ya Simba, viongozi pamoja na uongozi kubaini hilo, wamewataka Kibu Denis arejee haraka nchini Tanzania kwa sababu ni mwajiliwa na mchezaji halali wa Simba Sports na alisaini mkataba wa miaka miwili ya kuendelea kuitumikia kikosi cha Simba wenye thamani ya zaidi ya milioni 300. Kwa hiyo Kibu Denis on the way to return in Tanzania, yupo njiani kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuendelea kuitumikia klabu ya Simba. La kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote kuhusu dili hili la Kibu Denis, nitakujuza hapa hapa ndani ya Wa West TV.